رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Inshallah, kwa mara nyingine tutaanza darsa yetu ya fiqh kusoma kitabu Safinatun Naja, na leo tuko katika shurutul khutbatain. Jana tumesoma arkanul khutbatain, leo biidhnihi tabaraka wa taala tutasoma shurutul khutbatain. Someni za jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul khutbataini, sharti za khutba mbili, asharatun ni 10. At-taharatu ni kutahirika, anil hadathaini, na hadathi mbili. Al-akbari kubwa, wal asghari na toto. Wat-taharatu na kutahirika, anil najasati na najisi, fi thawbi katika nguo, walbadani na mwili, walmakani na mahali pa kuswali. Wasatru al-aurati na kustiri tupu. Walqiyamu na kusimama, ala alqadiri juu ya mwenye uwezo. Waljulusu na kuketi, bainahuma kati ya hizo mbili, fawqa tumaninati salati juu ya kitulizo cha swala. Walmuwalatu bainahuma na kufuatanisha kati ya mbili hizo. Walmuwalatu bainahuma na kufuatanisha kati ya mbili hizo, wa baina salati na kati ya swala. Wa antakuna na ziwe hizo khutba mbili, Bilarabiyati, ni kwa lugha ya Kiarabu. Wa an yusmi'aha, na aisikilizishe khutba hiyo 40, watu 40. Wa an takuna kulluha, na iwe khutba zote waqta dhuhuri, ni wakati wa dhuhuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul khutbataini, sharti za khutba mbili, asharatun, ni 10. At-taharatu, ni kutahirika, anil hadathaini, na hadathi mbili, al-akbari, kubwa, wal asghari, na toto. Wataharatu, na kutahirika, anin najasati, na najisi, fi thawbi, katika nguo, walbadani, na kiwiliwili, walmakani, na mahali pa kuswali. Wasatru laurati, na kustiri tupu. Walqiyamu, na kusimama, ala alqadiri, juu ya mwenye uwezo. Waljulusu, na kuketi, bainahuma, kati ya mbili hizo, fauqa tumaninati salati, juu ya kitulizo cha swala. Walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya khutba mbili hizo. Walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya hizo khutba mbili, wa baina salati, na kati ya swala. Wa antakuna, na ziwe khutba mbili hizo, bila arabiyati, ni kwa lugha ya Kiarabu. Wa an yusmi'aha, na aisikilizishe khutba hiyo, 40, watu 40. Wa antakuna kulluha, na ziwe khutba zote, wakta dhuhuri, ni wakati wa dhuhuri. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul khutbataini, sharti ya khutba mbili, asharatun ni 10. At-taharatu ni kujitahirisha, anil hadathaini, na hadathi mbili, al-asghari toto, wal akbari na kubwa. Wat-taharatu na kujitahirisha, anil najasati na najisi, fi thawbi katika nguo, wal badani na kiwiliwili, wal makani na mahali. Wasatru aurati na kustiri tupu, wal qiyamu na kusimama, ala alqadiri juu ya mwenye uwezo, wal julusu na kuketi, bainahuma kati ya mbili hizo, fawqa tumaninati salati juu ya kitulizo cha swala, wal muwalatu na kufuatisha, bainahuma kati ya mbili hizo, wal muwalatu na kufuatisha, bainahuma kati ya mbili hizo, wa baina salati na kati ya swala, wa an takuna na iwe bil arabiyati kwa lugha ya Kiarabu, wa an yasmaa na isikilizishe, arbaina 40, wa an takuna kulluha na iwe zote
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul khutbataini, sharti za khutba mbili, asharatun ni 10. At-taharatu ni kujitahirisha, anil hadathaini na hadathi mbili, al-asghari toto, wal akbari na kubwa. Wat-taharatu na kujitahirisha, anil najasati na najisi, fi thawbi katika nguo, wal badani na kiwiliwili, wal makani na mahali. Wasatru aurati na kustiri tupu, wal qiyamu na kusimama, ala alqadiri juu ya mwenye uwezo, wal julusu na kuketi, bainahuma kati ya mbili hizo, fawqa tumaninati salati juu ya kitulizo cha swala, wal muwalatu na kufuatisha, bainahuma kati ya mbili hizo, wal muwalatu na kufuatisha, bainahuma kati ya mbili hizo, wa baina salati na kati ya swala, wa an takuna na iwe bil arabiyati kwa lugha ya Kiarabu, wa an yasmaa na isikilizishe, arbauna 40, wa an takuna kulluha na iwe zote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Darsa yetu ya leo ni shurutul khutbatain. Darsa ya nyuma tulisoma, jana tulisoma arkanul khutbatain, nguzo za khutba mbili. Na kuna tofauti ya nguzo na sharti. Tufahamiana, kuna tofauti ya nguzo na sharti. Nguzo ni ile inayofanyika ndani ya kitu. Nguzo ni ile inayofanyika ndani ya kitu. Jana tumesoma kwamba nguzo za khutba ni 5. Kwa mfano, kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume, tufahamiana, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Kuwaombea dua waumini. Haya ni mambo yafanyika ndani ya nini? Ya khutba. Sharti hufanyika kabla, ni yale mambo ambayo hufanyika kabla. Ukiambiwa shurutu salati ni mambo ambayo yatakikana uyachunge kabla hujaingia ndani ya swala. Tofahamiana? Tukiambiwa shurutu lwudhui ni mambo yatakana uyachunge kabla hujaingia kwenye kutawadhi. Basi na shurutu lkhutbatain ni mambo yatakikana mtu ayachunge kabla hajaingia katika kutoa khutba mbili. Sharti ya kwanza asema at-taharatu anil hadathaini al-akbari wal-asghari, mtu atahirike na hadathi zote mbili, kubwa ambao ni janaba na toto ambao ni kukosa udhu. Hufai kupanda kwenye mimbar wawahutubia watu khutba ya Ijumaa ila kwanza lazima uwe umetahirika, uwe una udhu, uwe huna janaba, ndio utapanda kwenye mimbar wahutubie watu. Na nafikiri hii iko wazi, si ndio? Sharti ya pili, wataharatu, na kutahirika, anin najasati, na najisi, fi thawbi, katika nguo, walbadani, na kiwiliwili, walmakan, na mahali pa kusali. Miongoni mwa sharti za khutba ya Ijumaa ni hiyo, utahirike, nguo uliyoivaa iwe imetahirika, pale mahali unapotoa khutba pawe pametahirika, na mwili wako wewe mwenyewe pia umefanya nini? Umetahirika. Hadhir ya shabab. Na hizi mbili hizi, at-taharatu anil hadathaini, at-taharatu anil najasa, na zinazofuatia baadhi ni zile zile shuruti katika swala, zile zile zimefanya kama kujirejelea. Sharti ya tatu, wasatrul aurati, kustiri tupu. Tumezungumza katika darasa ya nyuma mwaka jana, tulisema tupu ya mwanaume ni wapi mpaka wapi? Ma baina surati warukba, ustiri. Maana yake kama wapanda kwenye mimbar, ala alaqali kama huna nguo, lakini ule nguo ulioivaa imestiri kuanzia kitovu mpaka kwenye magoti. Tujalie huna nguo, basi nguo ambayo utaivaa ili upande kwenye mimbar iwe ni ile ambayo imestiri kati ya kitovu na magoti. Wa mazada ala qadri alwajibi wajibun, ile nguo lazima kidogo iwe juu ya kitovu, iwe chini ya magoti. Usije ukasikia kwamba ni kwenye kitovu basi yakoma pale pale kwenye kitovu. Mazada ala qadri alwajibi wajib, kwenye kitovu lazima ipande kidogo na kwenye magoti ishuke kidogo, kwa namna ambayo kwamba hata ukiinama hivi magoti yako yatakuwa hayaonekani. Fahimtum ya shabab? Satrul aura, kustiri tupu. Na hapa hatuzungumzi tupu ya mwanamke, tuzungumza mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiye atoaye khutba. Mwanamume ndiye apandaye mimbar akafanya nini? Akatoa khutba. Lakini pamoja na kwamba tumesema mwanamume ni uzuri astiri ma baina surra wa rukba, lakini yafaa, na hii ni nukta muhimu muifahamu, si uzuri wewe unayepanda kwenye mimbar kipambo chako kiwe ni sawa na waliohudhuria, si vizuri. Tufahamiana? Ni uzuri khatibu anayehutubia awe kidogo amevaa tofauti na watu. Nafikiri sijui kama nishawaeleza hili jambo kwamba kama wapanda mimbar, kama una koti vaa, kama una kikoti vaa, kama una msari weka. Tufahamiana? Kama wewe ni mtu wa kufunga kilemba, piga kilemba. Kupanda mimbar na umevaa kanzu tu si vibaya, satura aura imepatikana, lakini ile hadhi ya ile mimbar huwa kidogo umeenyima kitu. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo baadhi yenu hapa sura anza watu wa kuvaa vilemba, ndio ukapiga kilemba kuanzia huko mashariki mpaka magharibi, kilemba kikubwa mpaka kutembea mwenyewe kichwa cha kusumbua. Hai wallah, almuhimu usimame utoe khutba na huku mpiga bonge la lemba. Sharti ya nne, walqiyamu ala alqadiri, kusimama kwa mwenye uwezo. Miongoni mwa sharti za khutba ya Ijumaa ni alqiyamu ala alqadiri, Aliye na uwezo wa kusimama asimame kutoa khutba. Tufahamiana? Wewe unaitoa khutba ni usimame. Kama huwezi kusimama utafanya kama kwenye swala. Kama huwezi kusimama na hakuna mwingine aweze kutoa khutba, utatoa khutba hali ya kuwa umeketi. Kama kuketi huwezi, utatoa khutba hali ya kuwa umelala kwa ubavu. Tufahamiana, utalala kwa ubavu hivi alafu atoa khutba. Sheria imeruhusu dhahiri, lakini bora zaidi ukijiona kama huwezi kusimama, al-aula lahu al-istikhlaf, muweke mtu mwingine azungumze. Usiwe na maradhi ya kuzungumza. Usiwe na maradhi ya nini? Kuzungumza, kwamba kile Ijumaa lazima uzungumze wewe dhahiri. Na ikiwa ni mtu mwingine basi lazima utakasirika. Kila maulidi ukienda lazima uinuliwe wewe. Kama hukuinuliwa watu hawanitambui siku hizi, watu hawana heshima na mimi siku hizi. Si hivyo. Tufahamiana? Na kuna watu maskini Mwenyezi Mungu amewapa maradhi kama hayo. Dhahir, maradhi ya kuzungumza. Akaenda mahali kama hakupewa nafasi basi kiyama kitasimama. Tufahamiana? Watu atateta, atazungumza. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa maradhi ya kusoma milango kwenye maulidi. Akifika kwenye maulidi asipopewa mlango awe maulidi haji tena. Kwa nini mimi nihudhurie nisipewe mlango? Ni maradhi yale dhahiri. Na tujuana, tuko humu humu duniani sote, tuko hapa Mombasa tujuana kama fulani akija basi usipompa nafasi utajipanga vizuri. Basi mtu ambaye yutoa khutba na amejikuta hawezi kusimama, ni bora aweke mtu badali. Ikiwa hakuna mtu badali, watu ulionao wote hawajui mambo ya khutba, hawazijui zile arkanul khutbataini, basi toa khutba hali ya kuwa umeketi. Kama kuketi huwezi, basi toa khutba hali ya kuwa umelala nini? Kwa ubavu. Lakini bora zaidi unafanya nini? Uweke nafasi mtu mwingine azungumze ili swala ipate kuendelea. Sharti ya tano, waljulusu bainahuma, na kuketi kati ya hizo mbili, fauqa tumaninati salati, juu ya kitulizo cha swala. Tumanina tulizungumza nyuma katika swala ni kuwa ni viungo virudi mahali pake. Tukumbuka katika Ijumaa khatibu yatakikana aketi baada ya khutba ya kwanza, atakana aketi kisha asimame atoe khutba ya pili. Ule muda wa kuketi yatakikana kidogo uzidi muda wa ile tumanina sala. Ikiwa katika swala ukisujudu Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana, sasa mara tatu, halafu ndio waketi. Na ukiketi ni ile rabbi ghfirli waliwalidayya. Basi kwenye khutba ukiketi yatakikana ile kipimo cha kuketi kile kimezidi kidogo kile kipimo cha ukisujudu tumanina, ukiketi ile imezidi kidogo. Kwa ufupi ni kipimo cha kusoma Suratul Ikhlas. Na ni uzuri khatibu akiketi pale kwenye mimbar baada ya khutba ya kwanza, akiketi ili asimame khutba ya pili, ni uzuri asome Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asimame aanze kutoa khutba ya pili. Na Suratul Ikhlas ukisoma ile tumaanina yake huwa imezidi kidogo ile tumaninatu as-salah. Na lao mtu atatoa khutba asiketi katikati ya khutba mbili, itahesabiwa ni khutba moja. Ni sharti ya keti ndio ipambanue khutba ya kwanza na khutba ya pili. Sharti ya sita, walmuwalatu bainahuma, kufuatanisha kati ya hizo khutba mbili. Kati ya khutba ya kwanza na khutba ya pili mtu azifuatanishe, manake Asitoe gap, mtu asitoe khutba ya kwanza akaketi akajishughulisha na mambo mengine kisha ndio simama atoe khutba ya pili, haifai. Hadhir ya shabab. Ikiwa kitakachopambanua kati ya khutba mbili ni kitu ambacho kwamba ni dharura, kwa mathalan mtu ametoa khutba ya kwanza, alipoketi akatokwa na riahi, akatokwa na upepo, udhu wake umetanguka, alisa kadhalika, kwenda akatawadhi aje apande atoe khutba ya pili, ni udhuru ambao kwamba waeleweka, kwa sababu tumetangulia kusema kutoa khutba mbili ni sharti una nini? Uwe na tahara. Na mwanadamu mwanadamu, umetoa khutba, ulipoketi tu tumbo limekushinda, ukatokwa na riahi, utakwenda utatawadhi, utarudi. Kwa mfano mtu ametoa khutba ya kwanza akaketi, badala ya kusoma suratul Ikhlas ameamua asome sura ndefu kidogo. Hadhir. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Atakuisoma hii aya hii. Kwa hivyo ile fasli ya ile aya aliyoisoma katika ile mabaina ile katika aljulusu baina alkhutbatain, ile aya kidogo ikarefuka, haina neno. Tufahamiana mashekhe. Ama kujishughulisha na jambo jingine ambalo kwamba halina taalluq na zile khutba mbili, katikati kukaingia muda ambao aweza mtu akaswali sunna rakaa ngapi? Rakaa mbili, itakuwa umekosea ile sharti min shurutil khutbatain. Vijana mnaelewa ninazungumza? Sharti ya saba, walmuwalatu bainahuma, na kufuatanisha kati ya hizo mbili, wa baina salati, na kati ya swala. Kuna kufuatanisha kati ya khutba mbili na kuna kufuatanisha kati ya khutba mbili na swala. Kati ya khutba mbili, manake ukimaliza ile khutba ya pili, basi kati ya khutba ya pili na swala kusiwe na jambo lolote ambalo kwamba litaruhusu au muda utapita wa kuswali rakaa ngapi? Rak'atain. Walmuwalatu bainahuma wa baina as-salah. Sharti ya nane, wa antakuna bilarabiyya, na ziwe hizo khutba mbili ni kwa Kiarabu. Na jana niliwaambia kwamba kwenye hii wa antakuna bilarabiyya kuna mvutano kwa hakika, ingawaje rai tunayoishika ni rai ya mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Wa antakuna bilarabiyya, sharti ya khutba mbili ziwe ni kwa lugha ya Kiarabu, ziwe ni kwa lugha nini? Ya Kiarabu. Katika khutba hakuna sharti ya watu kufahamu, hakuna masala ya kusema hasa ustadhi ukitoa khutba ya Kiarabu watu hawaelewi Kiarabu. Aliyewazuilia kusoma Kiarabu ni nani? Hao watu. Ikiwa watu hawa walikuwa na uwezo wakasoma Kizungu mpaka wakakijua, wakakisoma Kifaransa wakakijua, Kitaliano wakakijua, kwa nini wasipate muda wa kujifundisha Kiarabu wakijue? Mnaelewa ninavyozungumza? Kwa hivyo khutba ni lazima ziwe zote mbili ni kwa lugha ya Kiarabu, na khutba ninayosema ni lazima iwe kwa lugha ya Kiarabu. Mimi nazungumza ile inayotolewa pale juu ya mimbar. Khutba inayotolewa juu ya mimbar yatakikana iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Hapa Kiswahili, hapa chini hapa, piga Kiswahili unachokitaka wewe. Anza khutba ya Kiswahili kuanzia saa 3. Si una hamu ya kuzungumza, piga saa 3 mpaka saa 7 kamili au saa 7 dakika 10, watulize watu. Panda kwenye mimbar, soma khutba ya Kiarabu hata kama ni dakika 5. Khutba ya Kiarabu si lazima iwe nusu saa, hata kama ni dakika ngapi? 5. Umhimidi Mwenyezi Mungu, umswalie Mtume, ufanye zile arkanul khutbataini, usome aya, tofahamiana, uambie, uwahusie watu takwa kitu kidogo, ukae mwenyewe usome tena zile khutba mbili, umalize, uombe dua, swala ikimiwe, wassalamu alaikum. Tofahamiana vijana. Wale wanaotoa khutba ya Kiswahili, watu wanaotoa khutba ya Kiswahili Kwenye mimbar kwa kisingizio cha kuwa watu waelewe. Kwa mashekhe zetu, haswa kwa mwalimu wetu Alimamu Rahil, msimamo wake hiyo Ijumaa haiswihi. Kwa mwalimu wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, itikadi yake msikiti ambao khutba ni ya Kiswahili, yeye asema watu hao watakana waswali swala gani? Ya dhuhuri, kwa sababu shurutul khutbataini zimekosekana. Na misikiti ya mawahabi karibu yote, au nitumie lugha yote, hawatoi khutba ya Kiarabu juu ya mimbar, kwa sababu wakitoa khutba ya Kiarabu juu ya mimbar watakosa nafasi ya kutukana watu. Wewe mpanda kwenye mimbar utakuwa tukatu washenzi, watu wa maulidi motoni nyinyi, mapita nyinyi hamujielewi. Kwa Kiarabu utasemaje? Kwa Kiarabu utasemaje? Si mpaka uandike hiyo khutba. Lakini ukiwa kwa Kiswahili tacharaza shekhe, mpaka watu watajielewa elewa. Kwa hivyo sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi ambao kwamba hususan ahlu tariqa, khutba zetu ni khutba za nini? Za Kiarabu. Na haina maana kama Kiswahili hakitolewi, lakini Kiswahili utazungumza chini, utapanda juu ya mimbar uzungumze khutba nini? Ya Kiarabu. Hivi ndivyo tulivyowapokea mashekhe zetu na walimu zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wale wanaosema ya kuwa waweza ukatoa khutba kwa Kiswahili, hujja wanayotoa wao ni kwamba wa antakuna bil arabiyya ay al arkan, manake wa antakuna al arkanu bil arabiyyati, nguzo uzilete kwa Kiarabu. Kwa hivyo pale kwenye mimbar wanavyosema wao, wanavyosema kama ukipanda kwenye mimbar muhimu ni zile nguzo tu, zile ni kwa Kiarabu, kuliko bakia uweze ukapiga nini Kiswahili. Ni hoja yao. Tumefahamiana mashekhe? Basi hii ndio fiqhi yetu ambayo sisi tuisoma. Sharti ya 9, wa an yusmi'aha 40, ile khutba aisikilizishe watu 40. Aisikilizishe ile khutba watu wangapi? 40. 39 walioketi, yeye ndiye wa 40 wao. Tufahamiana, 39 wameketi. Si lazima ukianza khutba msikiti umejaa, lakini kabla hujamaliza khutba uwe watu wamefika ngapi? 40. Unaweza ukaanza khutba na watu wawili watatu, lakini kabla hujaimaliza hiyo khutba watu wawe wamefika ngapi? 40. Ukisikia 40 ni plus na wewe unaizungumza. Kwa hivyo wale 39 ukijiongeza na wewe mufike watu 40. Sharti ya mwisho, wa antakuna kulluha waqta dhuhuri, na iwe khutba zote ni wakati wa adhuhuri, kabla ya wakati wa adhuhuri kutoka iwe khutba zimetolewa. Tumefahamu za leo? Kuna swali lolote? Naam, jambia.
Mimi swali langu ni kwa yule ambaye ameshindwa kutoa hutuba kwa kusimama, tuambia kwamba kama ana udhuru kama huwa ataketi.
Naam.
Sasa yule mimi nishaketi, sasa nitazitofautisha vipi kati ya hutuba ya kwanza na hutuba ya pili?
Baada ya kuketi hakuna tena kuketi, kuketi ni kuketi. Swali la jambia mmelifahamu, aseme ikiwa khutba umetoka kuketi na ilikuwa takikana baada ya khutba kwanza ufanye nini? Uketi. Na wewe tayari ushafanya nini? Ushaketi. Hasa utaketi vipi tena ili ujulikane kama ufanye nini? Umeketi. Sio hivyo? Ushaketi wewe jambia, sawa baba? Ushafanya nini? Ushaketi. Kama utaketi kwa ishara au kama pale ulipoketi kuna mahali pa chini, ukashuka tena uketi pale mahali pa chini, alafu ndio upande ukae pale mahali pa juu, haina neno. Kwa mfano ngazi ni hii mimbari yetu, umekaa pale umetoa khutba ili wafahamisha watu kwamba nimeketi, labda ushuke ukae hapa hii stia ya pili hii, alafu ndio baadaye urudi tena ukae ile ya kwanza. Naam.
Swali lingine ustadhi, mfano nimetoa hutuba, nilipofika katikati ya hutuba nikapatwa na udhuru, labda nikasikia kisunzi, sikuweza kuendelea tena hutuba. Sasa
Sasa mtu mwingine ikabidi aje kuendeleza ile, je, ataendeleza pale nilipoishia ama ataanzia tena mwanzo?
Kwa mfano swala, nakuuliza wewe sasa. Kwa mfano wewe ni imamu waswalisha, baada ya rakaa ya kwanza ukapata udhuru, sawa, udhu ukakutangukia, uliporejea nyuma ili mwenzako apite, ataanza pale pale au ataendelea? Basi na khutba pia, na khutba pia. Barakallahu fik. Naam, tumemaliza. Someni hizi.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul khutbataini, sharti za khutba mbili, asharatun ni 10. At-taharatu ni kujitahirisha, anil hadathaini, na hadathi mbili. Asghar, mtoto, wal akbar, na kubwa. At-taharatu ni kujitahirisha, anil najasati, na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal badani, na kiwiliwili, wal makani, na mahali, wasatr al-aurati, na kustiri tupu, wal qiyamu, na kusimama, ala al-qadiri, juu ya mwenye kuweza, wal julusu, na kuketi, bainahuma, kati ya mbili hizo, fawqa tumaninati salati, juu ya tulizo cha swala, wal muwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya mbili hizo, wal muwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya mbili hizo, wa baina salati, na kati ya swala, wa an takuna, na iwe, al-arabiyatu, kwa Kiarabu, wa man yasma'u,
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.